Japo tuna tofauti,
Kila mmoja wetu ana sauti. Tuinuane.
Ushirikiano wetu
Tuinuane.
Na ukaribu wetu. Tuinuane, tuinuane, tuko pamoja maishani. Tuinuane, ushirikiano wetu. Pamoja tusherehekee, sote ni washindi. Tuko pamoja maishani, tuinuane. Tuko pamoja maishani, tuinuane.
Sharing is caring. Tuinuane na Bonga for food. You can buy food with Bonga points at any M-Pesa till countrywide to put food on your table and share with those you care about. You can also share your Bonga points with family and friends and uplift them by helping them to buy food. To share your points with your loved ones, dial *126# and select Transfer Bonga Points. To redeem Bonga Points for food at any M-Pesa till, select Lipa na Bonga, put in the till number and the amount in shillings. Dial *126# or download My Safaricom app and let's lift one another.
Tuko pamoja maishani, tuinuane.
Guess who's back? Guess who's back? Yes, it's another Friday, and at 2 o'clock Friday, it's the Safaricom live chat team. And as usual, I am not here alone. I am joined by
Joy. Tulisema?
Ankale Blong.
Tulisema?
And
Hamjamboni, hamjamboni, ni mimi wenyu Melvin, karibuni sana.
Karibu Melvin. Mbona umekunywa chai? Nikutumanishie chai?
Na mkate na mayai.
Aki somebody let chai, leta chai.
Ameshiba.
Hiyo ni kushiba, by the way.
Too full.
Hiyo ni kushiba.
Eh.
But guys, welcome back. Last week, we had an interesting conversation about Tuinuane and all the facets that are under the new brand thematics that is Tuinuane Safaricom. Okay? And the things that stood out are, Melvin, unakumbuka Tuinuane? Kulikuwa na kitu gani ilikugusa kwa Tuinuane last week?
Tulizungumza kuhusu offers, eh?
Yeah.
Zile za SMS, kulikuwa na calls offers na data offers ambazo mnazipata kwa *44422#, okay?
Yeah. Kabisa.
Hiyo ilinigusa kwa sana kwa vile wateja wetu wanaweza kupata hizi offers kwa shilingi 20 tu.
Nakwambia. Yeah, especially katika hali ya economy sasa hivi, eh? Hizo ma offers zinakuja zina save kabisa.
Ndio hiyo sasa mantra, tuinuane.
Tuinuane, eh? Joy, what stood out for you at Tuinuane?
Bonga. Yeah, you have the option of buying for someone some shopping, buying them whatever you need to buy for them, even the data. Under star 126.
Hash. Then you get to share data bundles. Sorry, bonga.
Bonga points. So that you get your bonga
Yeah, share bundles too. Yeah, you can share. Yes.
So, and also the fact that you can now lipa na Bonga and lipa anywhere with Bonga points.
Enda shopping Naivas, enda shopping supermarket unataka, eka till number niweke ulipe na Bonga.
As for me, what stood out is definitely Ndoto Zetu, the strength that we have as a team, as a community, to help each other up. Ndoto Zetu applications are still on. If you need the form, you can get it online, okay, on www.safaricom.co.ke. That's where you can get the Ndoto Zetu form. Just you can even Google Ndoto Zetu form and it will bring you a PDF and you download it, okay? Apart from that, you can also get the Ndoto Zetu forms at any Safaricom retail shop countrywide, okay? I am so sorry about that.
Live maneno.
Mambo ya weka live, weka simu kwa.
Ni lazima wajue tuko live.
I tell you, tuko na simu.
Najua wengine mpaka wanauliza ni saa ngapi.
Ni wenda ona.
Mwanzo ameniona live, huyu aikosi ameniona live akasema wacha nimpigie simu kama atashika simu.
Wacha nimpigie nione kama anajua.
Nimeshika simu. Okay? My apologies, I don't know why that is doing that.
Njeri, simu yako ni mpya?
Ni mpya na imenishinda kutumia.
Ndio maana una take long kukata. Ndio maana umechukua muda kabla ukate hiyo simu manze.
Samahani, samahani, samahani. But hey, as I said, please note that Ndoto Zetu forms are available at any Safaricom retail shop countrywide. Just walk in, get that form, fill on the required details that you need to fill, and then you will be able to get into the forms will be collected and you'll get feedback from the Ndoto Zetu team, and they will be able to tell you whether they are going to contribute in that community project or not. Au sio? So that's what we're doing.
Kwa kweli, na nafikiria Njeri, kabla hatujaendelea hapo zaidi, nafikiria kuna ile tovuti nilitaja wakati tulikuwa kwa ile show last time, eh? Nilisikia umetaja mahali wanaweza zipata pia online. Sijui kama ilikuwa ni ile ya Safaricom Foundation /ndoto zetu.
Ndoto Zetu, yes.
Kwa hivyo last time nafikiria walifurahia sana niliposema ni www.safaricomfoundation.org/ndoto zetu.
Ndoto zetu.
Pale unapata form ambayo unajaza, sivyo?
Kabisa. Yeah, kabisa, kabisa. So basically that's what went on last week as far as Tuinuane brand thematic and what we are doing as Safaricom last week. Sawa sawa. So before we move on to the program, check out this ad.
Yes.
Sharing is caring. Tuinuane na Bonga for food. You can buy food with Bonga points at any M-Pesa till countrywide to put food on your table and share with those you care about. You can also share your Bonga points with family and friends and uplift them by helping them to buy food. To share your points with your loved ones, dial *126# and select Transfer Bonga Points. To redeem Bonga Points for food at any M-Pesa till, select Lipa na Bonga, put in the till number and the amount in shillings. Dial *126# or download My Safaricom app and let's lift one another.
Tuko pamoja maishani, tuinuane.
Tuko pamoja maishani, kwa hivyo tuinuane. That is what Safaricom is all about. So what have you been up to the last couple of weeks? Elections zilikuja zikaenda na Kenya bado iko. I love the fact that we are peaceful as a Kenyan nation. Si ndio bana?
Kabisa, kabisa.
Tumesema this time hakuna kelele, hakuna kelele. Kazi lazima iendelee.
Kwanza ile mantra ya kawaida nilisikia nikiwa mtoto mdogo, Kenya hakuna matata. Tuko hapo.
Tuko hapo.
Kwa hivyo nafurahia sana mimi.
Okay, so Melvin, what have you been up to since last week, man?
Kwa kweli nimekuwa najibana kutokana na huu msimu wa baridi ambao umekataa kuondoka bana.
Jamani, baridi nkataa kwenda.
Kwa hivyo ni hapo tu na kazi tu.
Na tuko sa Septemba bana.
Bana.
Saa kama saizi tuko katika hali ya joto, lakini mara hii bana.
Ukiondoka hapa nje.
Joy.
Manze, Acha tu niseme hapa mi nita float. Nasikia kubana hii side. Nasikia joto hii side ingine.
Una float.
Mimi na sheng yangu, wacha tukae tu hapa vi humble.
Jali, stick to your lane.
So
I will stick to my lane. I know where I belong. Yeah.
We have winners who we are going to give away airtime kama kawaida.
And Mark has said hi to all of us. Tuko fiti sana Mark.
Mark gani? Mark nani?
Nimemwona ama ni Maxwell. Hebu acha tuangalie tena vizuri.
Maxwell. Yule Maxwell wa kawaida.
Guy, ni Maxwell special, si wa kawaida.
Na ukiendelea
Maxwell Ochola.
Nini mbaya na huyu msee?
Na ukiendelea kuangalia, tungependa pia basi kuambia watazamaji wetu, tafadhali tupatieni engagement.
Guys, mmekuwaje?
Tunataka mpige like pale, mshare video ili wenzenyu wakaweza pata kujua kuhusu hiki kipindi ambacho huwa tunawaletea wapendwa wetu nyinyi watazamaji na pia customers wetu, sivyo?
Yeah.
Mpige likes pale, comments, ndio tuweze
Kama kawaida.
Share, share.
kusemezana na kusaidiana kuweza kujulishana kuhusu huduma zetu za Safaricom.
Alafu kuna mtu atapatiwa airtime mwenye anakaa kutoka mwanzo hadi mwisho. Tukipatana na yeye tukimaliza in the next 50 minutes, 1 hour, by the time tunamaliza na uko tu bado unapata airtime.
Yes. Tunapata na airtime kabisa.
Yes. So kwa hivyo stick with us, stick with us, make comment, tell us what you think about our show, tell us anything that you have to share. Ma questions zitakuja tukiongea kenye tunaongea leo. Kwa hivyo keep the engagements coming, let people know. Eh?
Kabisa.
Keep sharing.
Yeah. So Melvin amesema baridi amejibana kule na mimi nikakwambia time kama saa hizi tungekuwa kwa joto.
Yeah.
Joy, what you been up to?
Imagine. Me, I've just been at home working. Nothing much has been happening.
Yeah.
Venye amesema tu juu ya baridi manzee. Hii weather iko confused kiasi.
Yeah.
Yeah, but at least kuna mvua wewe itoe kale kavumbi juu because we used to have so much baridi alafu bado kuna vumbi, so at least kako kamvua kana balance kiasi.
Yeah. Mimi nilikuwa nafikiria utasema vile umerelease season 2 Bad Car.
Ah, yes, we released our podcast season 2. Subscribe. Podcast is live.
Hiyo ndo nafikiria utasema this week. Huh?
Yes.
Kidogo kidogo mi naona ni kama alikuwa hataki kutueleza kuhusu ile
Umefloat. Umefloat.
Hapana, unajua
Nakwambia.
podcast, lakini ni sawa tu.
sometimes wase unakuwa mhumble kidogo, like you just don't be there.
You don't put
Utaki tukusemee kama unajua kula.
Yeah, like I am humble. Like unajua ni yeye ndo amesema sasa, alafu sasa mi niseme, oh yeah, I had forgotten.
Haya basi.
Yeah, hivyo.
Quick shout out to Agnes Njakai who says tuko pamoja tuinuane. Agi, thank you for logging in. Yes, mnajua Agi? Mbona mna act kama mjui Agi ni nani?
Yeah. Sasa si wewe ndo unaongea.
Tunamjua tena sana na tumepokea salamu.
Yes.
Karibu sana Agnes.
Okay, so what are we talking about today?
We are talking about Safaricom.com.
Yeah.
Yes, which has so many services that you can assist yourself on. So many things that you can get. PUK, data bundles, update your registration, the deadline is coming up, getting your statements, and a lot, a lot, a lot. Yeah.
Yeah, I hear you. I hear you. Melvin, tofauti ya Safaricom.com.
Yes.
Unasikia leo tunaongea juu ya Safaricom.com. Tofauti ya Safaricom.com, tofauti ya Safaricom sijui .co.ke. Yani tusi confuse customer.
Kuna vitu mingi zinaanza na Safaricom.
Sasa kila kitu Safaricom, Safaricom. Aha.
Haya, kwa kweli ndio Safaricom tuko na tovuti aina mingi, eh? Kwa kweli ulimi uteleza.
We mwaro.
Sasa tuko na www.safaricom.co.ke. Ile ndio huwa inakuelezea kuhusu huduma ambazo Safaricom inatoa. Sawa sawa. Alafu sasa tunapotoa zile huduma kwa wateja wetu, tunapendelea pia wateja wataweza kuwa na maswali wakati mwingine.
Naam.
Tukaweka laini za simu ambazo wanaweza kutupigia simu. Wale wako katika wanatumia laini za prepaid wanatupata kwa nambari 100, na wale wa postpaid utupigie kwa nambari 200.
Naam. Naam. Naam.
Laini zote mbili huwa ni bure. Lakini pia tunataka kwa wale ambao wako tunawaita digital, wanaweza kutupata online na wakaweza kujisaidia.
Naam. Naam. Naam.
Kuna wengine hata hawapendi kusaidiwa, wanapenda kujisaidia, hawataki kuzungumza na mtu, wajifanyie vitu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hizo huduma sasa ndo wanazipata pale kwa www.safaricom.com, na hiyo ndio sasa website ama tovuti ambayo tutakuwa tukizungumzia sana kwa siku ya leo.
Kila kitu wafanye mwenyewe yani. Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo tofauti hivyo venye umeuliza ni Safaricom.co.ke inaelezea sana sana kuhusu zile huduma ambazo Safaricom inatoa kwa wateja wetu, the products and services.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Alafu Safaricom.com ni ya mteja ambaye vile mteja ataweza kujisaidia.
Haya. Okay. So safaricom.co.ke is a corporate website.
That's just a corporate website talking about what the company does.
See you, Joy. Yeah.
If you want to get to investor relations, if you want the shares or you want to see the rates right now, you can go there.
Yeah.
We have fraud awareness, which is now a new feature on the new website.
Yeah. Oh.
And it's actually new. The website is new. So it's a good thing. And there's also getting business products, fiber to the home.
Yeah.
So it has a lot of information about technically the business and what it has.
Yeah. Okay.
But what, like he said, we are talking about today's .com is a self-service platform also.
Yeah.
That's where you get to get the services that you want to get yourself.
So basically, .com goes to the individual customer.
Yes.
Yes. And .co.ke is a corporate website for the whole
Yes.
Yes. Of the whole organization.
company. Guys, have you understood the difference between the two?
Yes.
So what we're talking about today is www.safaricom.com. If you're logging in right now, you can log into that particular URL, www.safaricom.com, and we'll go through each and every feature.
Yeah.
And as usual, in this show, whenever we are talking about a product or anything, we have an expert. Sasa sijui amechelewa wapi. Kwa sababu sielewi. But ako wapi? We have some... Wewe umechelewa kwa nini?
We. Ni nyinyi wakurugenzi? Ah.
Naje buda?
Jua last time nilikuja na hamkunipea kakitu.
We, ulikuja na psych. Kitu gani?
Can I have a seat ama niende?
Oh, you have a seat.
Oh, okay, sawa.
Hata unataka kwenda ama?
Unataka nini, Lamek? Eh?
Nataka kofi?
Eh?
Unataka ati coffee?
Labda nitakuslap wewe.
Wewe ndo unafaa kukuja na coffee.
Yani kibare.
Okay.
Kwa sababu wewe ndo tunaongea juu ya product yako.
My
Wewe ndo mdosi.
Wewe ndio sauce leo.
PA amesema naituma. My PA anatuma.
Ehe.
Eh.
Karibu sana.
Otherwise mko poa?
Tuko
Tuko poa. So
Ah.
fiti sana.
last time we had you when we were having the Tuinuane thematic show.
Yeah.
Ukakuja speedy speedy, ukaenda through nini nini nini, lakini hakuna customer aliget we ni nani. So who are you and what do you do in Safaricom?
Kwanza unaniona mimi ni mwanaume, si ndio? My name is Lamek.
Uko na ufala.
Mwingi. Mwingi sana.
Mimi ni Lamek
Ehe.
Ogega.
Yeah.
I'm a commercial manager of Safaricom under the digital platforms.
Yes. Yeah. Yes.
I support Safaricom.com.
Yes.
So one of the digital platforms zenye tuko nazo.
Yeah.
So we are dealing with customers wenye wako na ka smartphone.
Oh.
So mi na deal na hao customers, niendelee kuwawekea more services kwa hiyo platform.
Yeah. Okay. So tell us something fun about your job that you like.
The job is fun.
Tell us something kimoja.
The job is fun.
Hiyo ni general.
Hataki kuchoma, hataki kuban.
The job is fun. Wacha nikwambie, hiyo job ya kudeal na watu wako digital ni kitu fun sana.
Uh-huh.
Na kuamka asubuhi kuwawekea ka kitu kenye ni digital in our sort is something very fun. At the end of the day, feedback napatanga digitally.
Yeah. Yeah.
So that is the fun part of it.
That you work digitally and you get customer live feedback digitally.
Yes, yes. Correct.
That's what you love about your job.
I love it.
Yes. Okay. Sawa, sawa. Tell us something fun about you.
I was actually going to ask that now. I was going to ask that now, yeah.
Yeah, tell us something fun about you. Inakaa tu umerehearse hizi answers.
Ah, no.
Eh.
Sasa wacha ni kuget off guard. Tell us
Yeah.
Ah, hapo umenitandika chini ya mkeka.
something. Tell us something fun about you. Umesikia Joy ako na podcast. Unasikia Melvin ana ride bike. Tell us something fun about you.
Melvin nasikia aliachana na bike, but
Aliachana na bike.
By the way, ulisikia vizuri.
aliachana na bike lakini akanunua bike kubwa. Sijui hiyo bike ingine ilikuwa gani. On my end mimi ni msee wa ball.
Uh-huh.
Aha.
Wa kucheza ball, eh?
Aha.
Hata si kuwatch sana, ni
Team gani? Team gani?
Aya, tuambie.
kucheza.
Team gani?
Tuambie, watch una, haikosi una watch. Mtu wa ball huwa pia ana watch ball.
Yeah.
Hakuna vile unaweza cheza bila kuwatch. Tuambie tu roho safi which team you belong to.
Waambie tu ilishinda 2-1 jana na waachane na wewe.
Mimi ni mtu wa Arsenali.
Acha nikuambie kitu.
Timu ya baba na mama.
Sahi watu wa Arsenal sahi ndo wanaweza ongea. By the way, mimi ni wa Arsenal, eh?
Eh?
Eh? Manchester wakiwa 25 hawako wanaongea like ni ile timu kubwa. Uko timu gani?
Ni timu imebarikiwa.
Timu kubwa, timu kubwa.
Ni timu imebarikiwa.
Melvin, what do you have to say about all this?
Mimi nasema tu kwa ufupi, sina maoni.
Huyo ni msee wa Man U.
Uko na maoni?
Unaona? Now you see what I was saying?
Oh. Nakumbuka ile siku mulishinda mkaturingia huku, sijui status zote, kelele zote, alafu sasa mbona mnanyamaza?
Yeah. Yeah.
Wanasemanga I hate to talk about Arsenal kama mnakumbuka hiyo scoreline.
I have no idea kwa sababu football si kitu yangu, si mdomo changu. So anyway, we are talking about Safaricom.com, and can I have the view on screen so that we can see how the landing page of www.safaricom.com looks like. So that is our landing page, okay? And once you log into Safaricom.com, this is the first thing you'll see, okay? Right at the top right there is update your SIM card details. When you click on that, that's what you will see. Enter the phone number that you want to update. My customers wa Safaricom, you know the update is currently ongoing and it ends end of October. I urge you to update your details as we speak, and the www.safaricom.com has made it easier for you. So once you follow the step, as you can see, enter the phone number is first, followed by you accept the terms and conditions, click on next, then you'll get an OTP, then you'll get registered numbers, and then that's where you put in your documents. Okay, this is a picture of your ID, okay, or passport in this case, or military ID. This is the time you put in that picture, and ensure it's a clear picture because the system will tell you if the picture is not clear enough. So if you are not successful to update your details here, you will need to visit the Safaricom shop. So this is here because it's avoiding you that journey to go to the Safaricom shop. Now, if you go back to the home page, this is what you see. Under the home page, apart from right on the side there, it's M-Pesa underneath. So we'll delve into this as the show goes on. We'll look at each of them individually. But as you can see, there's M-Pesa, then there's My Account, then there's Elimu, then there's Discover, and then there's Feedback. That's directly after the homepage button. And then you can see your account balances right there. You can see your available limit if you're on postpaid. You can see the bundles you currently have. Hizo bundles ni mob. Si hizo ni mob. So that's around 41 GBs right there. Am I any more than 41 GBs, Joy?
No, MBs. It's MBs.
Yeah, right about that, yes. 41 GB.
GBs, I'm talking about 41 GBs.
Yeah.
Yeah. So there's voice, there's SMS balance, and Bonga Point balance. Chini ni top up. You get quick ways of topping up. You don't have to dial the *141* and then enter the voucher number. You simply click on top up and you top up. Now, these are quick actions, yeah? Voice and data, SMS plans, PUK. I love the fact that PUK is here because we get a lot of customer inquiries as far as PUK is concerned. So we've always advised you to dial *544# to be able to get your PUK. But this is another option of getting PUK. Safaricom is all about giving you options, okay? So you can get your PUK from here. You can get another numbers PUK too, okay? Join PostPay for the people who want to join PostPay DIY, that is do-it-yourself postpaid, where you don't have to report to a Safaricom shop. This is a quick link to join PostPay, and that's where your Bonga points are. If you want to lipa na Bonga and everything, that's where you can get that. There's a little bit about more home internet and Tunukiwa. So you can see Safaricom.com is a very rich access, digital access for a customer to solve a lot of customer problems. But we're going to delve into them individually. But before we do that, Lamek, what would you like to point out right now?
Wacha nikwambie. This is like a mall. Ushaingia shopping mall. Unaonanga shops mingi ndani, eh?
Ndio.
Na hii shopping mall yangu, kuna shopping mall zingine unaenda alafu parking lazima ulipe. Hii yangu ukiingia you don't pay anything.
Ish.
Inamaanisha data bundles hautatumia.
Yeah, that's a good explanation, man.
Yani, tume
Nataka kukueleza vile kunaendanga.
Yes, kabisa, kabisa, kabisa.
Hiyo shopping mall ukiingia ndani, eh?
I love that. I love that.
That shopping mall everything iko ndani.
Yeah.
Ukitoka mboga umebeba, ukitoka unaweza nunua gari utoke nayo. That is what we call Safaricom.com.
Yeah.
Iko na everything One package. Ukiingia ndani, unatoka na utalipishwa parking. Whereby your bundles hazitatumika. Yes.
So basically, for watu wanataka kufafanuliwa hiyo, the is zero rated.
Yes.
When you access www.safaricom.com, there are no bundle deductions, okay? However, your data needs to be on. If your data is not on, you cannot access the website. However, your bundles do not get deducted. Yeah? And apart from that, that look that you've just seen, Melvin wanted, Lamek alikuwa anataka ni point out kwamba ni laptop. Ukiwa kwa computer hiyo ndo utaona. Ukiingia kwa simu, the overview is a bit different. Is that correct?
Inamaanisha the ones which are on the left, hizo menu ziko hapa chini kwa simu yako. Yes.
Okay.
Simu iko simpler hata kuliko hiyo desktop. Yeah, very simple.
Kabisa, kabisa. Melvin, what feature is a feature that you really
Yes, please. Share data bundles ambazo niko nazo na mtu ambaye kwa simu yake hana.
Naam.
Anaweza kutumia zinakata kwa zile niko nazo kwa laini yangu.
Naam.
Kwa hivyo ni feature ambayo naipenda upande wangu, na labda nafikiria nitaizungumzia wakati itakapofika kuizungumzia.
Si ndo tushafika sasa?
Haya basi tuendelee. Haya.
Tuambie ndio hii data usage ambayo umeisema kwa kimombo.
Sawa, sijui kama tutawekewa pale on screen ndio niweze kuelekeza
Data sharing.
Inapofunguka kabla tujaona wameitikia mwito. Pale naona kuna mtu anaitwa Youths, I appreciate, na tukafuatwa na Sami Katambo akasema tuko live, tunaona, tunasema asanteni sana kujiunga na sisi. Tukimfuata pale tunamuona happy for the first time Safaricom is roaming in Jordan, at least we can use M-Pesa bila umesema pamoja kujiunga na sisi siku hii ya leo. Pius the presenter anasema someone is asking me on how to register Safaricom line while abroad. Tutaitwa Maxwell Ochola, na Maxwell Ochola nafikiria anatutizama sana.
Unajui.
Every week.
Maxwell. Na nafikiria zaidi hapo tukimalizia tuko na Linda. Linda anasema keep up the good job. Tumwambieni Linda asante pale na the online team. Karibuni sana na tuendelee kuwa pamoja na nyinyi. Sasa tukirudi pale online kwa safaricom.com, tunataka kuzungumza kuhusu data usage. Yani tumepata maswali pale tukifanya hii kazi ya online. Customers wanauliza data bundles zangu zimetumika namna gani? Na wangependa kujua. Kwa hivyo mimi nikiwa naangalia hii view yangu ya simu, hizi menu ambazo mnaona hapo kando, yani mpaka nasikia kusimama. Kuko na the home menu ambayo sasa inakuleta kwa ile nyumba yako kama alivyosema Lamek, eh? Alafu sasa chini yake kuna the sub menus. Sasa kwa hizi sub menus, unachagua sehemu ambayo inajiita, kwa simu yako utachagua sehemu ambayo inajiita my usage, si ndio?
My account.
Ama ni my account. Kuna my usage ama kuna my account. Alafu kisha utapata sehemu inajiita my usage. Itakuitisha your service pin. Alright? Ukiweka service pin yako, itakuletea sasa sehemu ya kuangalia data usage. Na hii sehemu ya kuangalia data usage unaweka tarehe ile ambayo unataka. Kama kwa mfano leo tuko tarehe 9 na unataka kuangalia usage yako ya kutoka tarehe 7. Una set mwanzo ikiwa tarehe 7 na kufikia leo ikiwa tarehe 9, alafu pale unabonyeza tu search, alafu inakupatia display.
Cha muhimu sana ya hii data usage ni nini? Kwa sababu najua umeipenda sana. So what is the importance of data usage statement?
Najua kitu ya kwanza ni ungependa kujua jinsi ambavyo utacontrol matumizi ya ile data bundles uko nayo kwa simu yako, sivyo?
Naam. Naam.
Unaweza nunua haujaangalia data usage, ukaona labda kwa mfano umenunua 1 GB, ungependa kuitumia kwa muda labda ya wiki 2, lakini kwa muda wa siku 2 zimeweza kukamilika.
Naam.
Na unashangaa zimetumika namna gani, na we mwenyewe haujakuwa kutumia simu sana.
Naam.
Kumbuka hizi simu tunatumia zinaitwa smartphone. Na smartphone kumaanisha kuna vitu inafanya pale kwa background.
Naam. Naam.
Unaona? Na zinatumia hizi data bundles.
Naam.
Kwa hivyo unapata hii 1 GB yako imeisha kwa siku 2.
Naam.
Unataka kujua ni nini ilimaliza. Ndio uweze kufanya kucontrol ni nini ambayo inatumia. Na hauwezi kucontrol kitu ambayo haujui.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kitu ya kwanza ni kujua, na hii data usage inakusaidia kujua.
Naam. Naam.
Unaona, kwa mfano kuna app moja kwanza mimi pale niliweza pata kuona inatumia data bundles mingi sana.
Naam.
Inajiita Instagram.
Naam.
Naipenda. Naipenda lakini inatumia data bundles mingi.
Wewe, Kabisa, kabisa.
Na kabla nijue ni hiyo ilikuwa inatumia, ni data usage menu ilinisaidia kujua. Na baada ya kujua, Sio kumalizia hapo.
Kabisa.
Sasa watazamaji wangu hapa ndio ningependa niwajulishe. Ukishajua unafaa kufanya jambo zaidi. Na tuko na mpaka data bundle balance and tips za kujulisha wateja wetu jinsi ambavyo ya kucontrol data bundles zako zisitumike kwa wingi.
Naam.
Ushaona? Kwa hivyo hiyo ndio kitu ambayo napenda sana. Yaani inanijulisha ni nini natumia data yangu kwa wingi, alafu naenda kwa ile app. Naona kama ile Instagram nilienda nikadiscover kwamba ilikuwa ina autoplay videos ikitumia my data bundle. Kwa hivyo sitaki iweze kufanya autoplaying of videos na data bundle, nikaweza kusave on usage.
Videos, yeah.
Kwa hivyo nafikiria ile ni kitu moja imeweza kunipendeza sana na kujua ni nini natumia data bundles zangu, alafu naweza pata kuwa niko na control.
Kabisa, kabisa. Yes. So customers, the data usage statement, basically, as Melvin said it, it's a breakdown. Bundle elapsed so fast. I had like 1 GB and it's just over within a second. Basically, that's what the usage statement is all about. It gives you a breakdown of how your bundles have been elapsing over time. Okay? So this will reduce your inquiry. Bundles zangu zimeenda wapi? Zimedisappear. Joy, what in Safaricom.com stands out for you?
Yes. Yes. I want to do this with Melvin. Sorry, with not you. Sit back. It's okay.
With Lameck.
With Lameck, Rameki.
Umeanza kuongea juu ya Melvin tena, sio mimi?
Yes. Hii tunaongea na wewe, si ndio?
Okay, sawa.
Data sharing.
Hapo nimekubali.
Si ndio? Umenyamaza sana na mresha hapa hivi amekuweka bumper, amekunyamazisha.
Ah, hapana.
Kwa hivyo mimi nataka tufanye na wewe pamoja.
Nafikiria vile nitawaletea coffee, don't worry.
Kwa hivyo mimi nataka tufanye na wewe.
Niambie.
But before we do, as always, I will also holler at the people. Na inakaa wewe ndio umeleta psych hapa hivi, eh?
We, nakwambia, kila mtu anasema Lameck, Lameck.
Unakaa umeleta psych hapa. Jagongo anasema ati point yako ilikuwa the best explanation ever.
Ehe.
Sijui kaa ni ile ya kujiexplain ati why do you love your job so much?
Inaitwanga tu CBC siku hizi ndio una explain ya mtu vizuri, eh?
Ati passion, I wake up, I help customers. Yes, that is what makes my day.
Ehe.
Nope, everybody says that, never. Aya, sawa sawa. And Maxwell, of course, yeah, keep endelea Maxwell. Tuna nakutambua. Classes every Friday for free at Safaricom PLC. That's good. Thank you very much, Maxwell. Nick anasema always a pleasure watching you guys. Wazi Nick. Alafu Augustus Maundu Junior anasema how far is Ndoto Zetu proposals awarding? Augustus, enda kwa ulisema ile website ni gani?
Tulisema ni www.safaricomfoundation.org/ndoto zetu, lakini kwa swali ambayo ameuliza,
Ndio. Yes. Yes.
No.
Ndio.
tukumbuke tulimweleza kwamba na pia tulikuwa na expert ambaye alimueleza majibu utapata kupitia ile nambari ambayo iko pale chini ya ile form.
Ndio.
Kwa
Kabisa.
Yes.
hivyo kuwa na subra, selection process inaendelea na
Naam.
Yeah.
Kabisa.
majibu utapata.
Yeah.
Yeah.
In the meantime, apply. In the meantime, apply. Aya, so I think now we can go to the site.
Yeah.
Ndio.
Tuko sawa. Alafu nilitaka kuongezea Melvin vile alisema kwa data usage na airtime usage.
Ehe.
Hapo kwa usage ya airtime you can be able to see the numbers I called, the duration I used and the amount of airtime I used.
Okay.
So iko very clear, hata unaweza angalia, hawa watu wenye nilipigia ni nani? Hebu niangalie ama
Kwa hivyo ile story yenye tunaambiwa na customer, sijui nimetumia credo, sijui mbona imeisha tu hivyo, unaweza enda hapo uangalie statement yako ya airtime, data bundles the same way.
na sijui ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa.
Cool.
Inaitwangwa kuwa transparent.
Hey.
Tunakuonyesha kila kitu.
Hey. You've tied it all in a bow.
Yes.
Haya, sawa sawa basi.
Ndio hiyo sasa.
JP, tunaweza enda kwa site, sivyo?
Tuko site.
Aya, tupo site,
Aya, sawa, tupo site.
Yes.
tupo site.
Aya, ukiangalia pale, okay, let me stick to my lane. When you look at the screen, we see the option, we are supposed to be on data sharing. So I think we can go back home and select that option.
Actually is on data sharing now.
Okay, sawa sawa.
So vile anaendelea kusema juu ya data sharing.
Yes.
Kuna time unaweza kuwa huna bundles. Zimeisha.
Yes.
Alafu Melvin ako na kakitu. Unaweza mwambia, anakuanga na kakitu.
Si ati ako na kakitu, anakuaga na kitu. Hebu ongea vizuri.
Okay. Unamwambia Melvin, ilikuwa Twitter, TikTok zangu zinataka kucheck check hivi.
Wow.
Kuna classes niko nazo jioni sina bundles.
Yeah.
Unaweza nisambazia kakitu. Kitambo kusambaza ilikuwa less than 10 MB, si ndio?
Yes, yeah.
Yes.
Saizi kutoka 10 MB to 5 GB msana kusambazia.
Imagine.
What?
Yes.
Hey.
Hapo kwa data sharing. So ndio hiyo sasa.
Ushatuharibia yani. The amount of phone calls tunaanza kupata.
Lakini Lamek, kidogo kuna kitu mimi nataka pia nikusaidia hapo kufafanua.
Niambie.
Juu tunaweza jipiga chobo kwa hisho.
Tushajipiga tayari.
Tunaongea kuhusu sharing, sio kumsambazia.
Yes. Ndio hiyo sasa.
Nataka tu clarify tu hapo kidogo.
Nataka kuiweka kwa basic language, ya?
Haya, take it. Take
Aya, sawa.
Basic language ya mtu wa mtaa anasema ni kusambaza, lakini hiyo inaitwanga kushare.
away, sir. Take it away.
Kushare data. So kwa mfano kama unataka kushare data kwa Joy, unaenda hapo kwa simu yako, una click, unasema unataka kuweka huyo mtu hapo customer. Hapo unaweka namba yake. Alafu unachagua how many MBs unaweza mwekea. Ukishamwekea hiyo MBs, kiclick submit, anapata ka SMS. Kashangilia tu, kanashangilia. Akifungua anaona MB zimeingia. Wewe mwenyewe pia utaona kwa list ya watu wenye umewekea credit ama umewekea bundles.
So anaitwa sponsor.
Wewe utakuwa sponsor.
Sawa sawa.
Wewe ulikuwa unangoja tu hiyo.
So hapo hapo mi ni sponyo.
Joy, nimeona vile umetoa haraka. Anaita sponsor.
Anaitwa
Eh?
Kwa
I would know.
hiyo story yote ndio tunasema hiyo kudata sharing zote zinasema ni kama kuinuana. Ni kama unataka kuinua mtu ako down, umweke ka bundle kiasi.
Mnacheki vile Lamek anafanya kila kitu, anarudi back to the brand.
Ako on
Back the brand.
Lazima, lazima.
point.
Hey, nangoja honesty kuja hapo.
Hivyo ndio tunafanyanga.
Customer obsession pia ikuje. Sawa sawa.
Aya, na Lamek, nafikiria bado tukiwa katika hiyo harakati ya kuinuana, bado pia kama unataka kuinuliwa kuna venye customer anaweza fanya hapo.
Yes.
Hebu tueleze atafanyaje ndio umuinue?
Ukikuwa hapo ndani kwa hiyo site, hapa kuna mahali nasema request data.
Yes.
Kurequest ni kusema sina ka kitu. Hapo chini una click, kuna ka space kanasema sponsor. Unasema sponsor mgani?
Anaweka namba ya nani? Hebu sema.
Anaweka tu namba yako.
Usiache hiyo.
Akishaweka namba ya Melvin,
Yes.
Really?
akishaweka namba ya Melvin hapo, anasema submit. Yeye atapata SMS.
Mimi sasa kwa simu yangu. Aha.
Kishapata SMS inasema huyu anaitisha ka bundle. Ukiclick kwa hiyo link, hiyo link inakupeleka kwa data sharing.
Yes.
Alafu tena unaweka namba yake, inaingiza sasa bundles.
Okay.
Nafinya approve.
Approve.
Nimemuinua pia.
What? Can we see this?
Kisha inua msee.
Can we see this being done on the website?
So yeah, as you can see, there's a
Yeah.
Unaona hapo kuna
start sharing and there's request data. So ya kwanza yenye ulikuwa una explain ya kushare, unatumia Melvin ananitumia bila kuitisha.
correct. Yes, bila kuitisha. Ile anataka kuchangamsha ka Friday bila kuitisha.
Sponyo ananiamsha na two data bundles hapo hivyo.
Ehe, anasema add beneficiary. Unaona vile kuna ka hapo.
Ehe. Alafu unaweka namba yake, enter data between 10 to yes, alafu unachagua kama huyu dem akai anafaa kupata bundles zina expire.
5 GB.
She has no expiry date. Wacha
Yes.
Ebu confirm hapo kidogo.
nimpe no expiry.
Ehe.
Eh?
Ehe.
Fafanua.
Tunaweza share data yoyote hapo? Ama
Yes, kuna data unatakikana ushare na kuna yenye haitakikani ushare.
Okay.
Kuna zenye ziko na offers
Watu watunukiwa.
za Blaze huwezi share, za Tunukiwa huwezi share.
Okay.
Lakini hizo zingine tumeandika hapo no expiry, with expiry, zile zenye umenunua kawaida.
Okay.
Ukikuwa mtu wa postpaid, uko na postpaid bundles zako, you can share with your friends.
Haya.
Oh, okay.
Okay.
So no expiry ni zile watu tunanunua za no expiry.
Yes.
With expiry, we're talking about all-in-one bundles, kama
Yes.
The monthly bundles.
Monthly
bundles, yes.
Yes. Yes.
bundles, yes.
Okay, and then postpaid data ni kawaida ile ya postpaid.
Yes.
Okay, so wow,
Yes.
Okay.
this is awesome.
Aya, twende kwa Sponyo akijisikia. Ile ya kwanza iliitwaje?
Hapana, ni beneficiary sasa anadai sponyo. Ana request data.
Oh, saa mimi
Yes.
Nika please call me a data.
naitisha.
Na tafadhali muongee kuhusu, yani beneficiary anaitisha sponsor.
Mimi ndo naitisha sasa.
Ni kama kusema ni reverse call hivi kia data.
Okay, so
Yes.
Bas.
Hiyo sasa.
okay.
Ama
Yes, yeah.
Sawa.
ni please call me a data.
Correct.
So hapo ndo naeka namba.
Yes, ni please call.
Hebu weka namba fulani tu, itakuwa
Okay.
Hautuwezi weka namba, utaambia bas.
ngori. Aya, sawa. Okay, sawa. Endelea, proceed.
Ukiproceed inakwambia hivyo.
Request was successful. Requesting for
Inakwambia tu
Okay.
data usage from your data.
ishafika.
Okay.
Inakwambia tulia, utapata tu ka SMS.
Hata imekaa, wacha ni approve.
Okay.
Haya.
Okay.
Yeah, that's another one. Yeah.
Yes, that's a brilliant one.
Thank you, thank you. Yeah.
The next one, I think I had already explained. We go back to the homepage, whereby we had talked about sub-registration. Now, I'm going to just repeat this for the sake of the fact that sub-registration, kama vile nani huyo ambaye alikuwa Hilda Gatobo alituambia, SIM updating deadline is 14th October, guys. It's 14th October. So you enter your information there, okay? So for those people who have not updated the SIM card, or you have received that SMS telling you you are yet to confirm your KYC details, that is know your customer details, this is what you do. You enter your phone number right there. You accept the terms and conditions. You move to next, okay? Once you moved to next, that is generating an error because an OTP, that is an SMS that will be sent. You'll put in the OTP. You'll get the numbers registered, okay? So you pick each number and update. Okay.
Nimpatie OTP aweke? Ama nisimpe?
Relax, relax,
Okay.
Weka na hiyo TP.
relax, relax na OTP. Relax. So that's what you do. And remember, the picture of your ID has to be clear. And if it's not clear, you'll get an error. It will be telling you that the picture is not clear, because we need to see all the details on the ID, whether it's ID or passport. So this is how you update your SIM card registration information. Okay? And if you cannot do it here, you will need to visit a Safaricom shop. So that is why we put this option to save you that journey to any of our Safaricom shops, right? What next do we have?
Wacha nikuambie Njeri.
Nafikiria kabla tujaendelea.
Now.
Shikilia hapa, shikilia hapa, shikilia hapa, shikilia hapa, shikilia hapa, shikilia hapa.
Asante, asante, asante. Najua tuko on the same wavelength.
Hapa tuko www.
Safaricom.com.
Correct. Kwa saizi mtu akijaribu kwenda kuupdate, ukiupdate hizo bundles zako tunakupatia, kuna kabundle kanaingia. Ka free.
Ala.
Hey,
Saizi.
Ni ngapi mi najua?
hey, huyu leo ako juu.
Wanaweza futa yangu ya kwa leo tu.
Kwa leo tu.
Kwa leo tu.
Jaribu tu. Nataka tu jaribu.
Niende tu ni buy bundles alafu tuko sawa.
Ufute tu details, update.
Jaribu ukiupdate.
Futeni tu, futeni alafu ni try tena.
Ni update.
Kuna bundles na kudungia hapo ndani.
Nipate bundles.
Okay.
Melvin, that's what you wanted to say.
It is true wanapatiwa 100 MB. And then nikiwa bado katika hii harakati ya kuzungumza kuhusu SIM card registration update, sana sana kitu ya maana nataka muelewe ni hivi.
Correct.
Website ile inakuelezea ID yako unapoipiga picha ni lazima ukuwe umeiwekelea on a white background.
Okay.
That is a very important instruction ambayo iko pale. Kwa hivyo tumepata customers wengi wanasema ID yangu haikubaliki. My photo, naambiwa ID yangu the photo is not clear.
My photo is not photoing.
Yes. Hiyo ndio kitu ambayo inaleta hiyo changamoto. Tafadhali fuata mwelekezo ulivyopatiwa. Weka on a white background. Kwa hivyo kama tuseme karatasi ni kama hii, weka kitambulisho chako hapa, alafu jaribu kupiga picha ambayo iko in focus. Hapa kidogo niwaingize kwa photography kidogo. Usitumie flash. Flash inafanya ile picha ikue, ile reflection isikuwe iko in focus.
Reflection.
Kwa hivyo toa, enda mahali kuko well lit.
Yeah.
Kwa hivyo ID inaonekana vizuri. Alafu kabla hata hujapiga, kama juu utakuwa unatumia labda smartphone kwa sana, hakikisha tu umegusa ile screen pale, utaona ikijiadjust, picha inakuwa iko in focus. Take your photo. Alafu zaidi ya hapo, mahali wanafanya ile update, kuko na box iko pale. Alright? Kwa hivyo utakuwa umepiga picha yako hapa, lakini haijatoshea kwa ile box. Umeelewa? Kwa hivyo unapatiwa option ya kucrop. Kucrop ni kumaanisha kuchagua kutoka kona moja kwenda kwa nyingine mpaka zote nne. Sawa sawa? Hakikisha imetoshea kwa ile box mzuri, mwisho mpaka mwisho. Hivyo utapata successful update. Otherwise utashinda pale ukipata tu error na error na error.
Okay.
Error inaletwa na hiyo tatizo kidogo tu hiyo.
So Melvin, to add on that, you know, my cousins are in Minnesota.
Yes. But you're not saying.
Yeah, I can't say. Usually kadola kanakuja end month.
Our roaming customers.
Yes, our roaming customers.
Yes.
Yes.
They are in the US, Saudi Arabia. They cannot come to Kenya to do that.
Yeah. To the Safaricom shop.
We want them to update this using Safaricom.com.
Yeah.
Yeah.
They can also use their passports. You can also have the passport uploaded into the website.
Oh, wow. Okay.
Yes, so it's not only the ID, but also the passport itself.
Oh, yes. Yeah.
So marafiki zangu wa US, Mmesikia maneno.
Guys, you've heard it, and you've heard it at the Safaricom live chat. You can be able to update your information since the deadline is coming up very quickly.
Yeah.
So, and for our roaming customers, I know we have a lot of customers in the diaspora. So this is your opportunity.
Yes.
Apart from the email address we kept on telling you to send, customercare@safaricom.co.ke, achana na hiyo, www.safaricom.com is your solution.
Yeah, well, at that, just a clarification for those who are roaming, they would need the connection.
Now, yeah. Yes.
Yes, to just have the mobile connection on for them to be able to have the access to Safaricom.com.
Yes. Don't be on Wi-Fi. That's what you're telling them.
Yes, yes, that's what I'm telling them.
That is correct.
You need to get access to your SIM card.
Yeah.
So just try having the access from the SIM card.
Yeah.
The mobile data is what you need to use.
Okay.
Yes.
And just to clarify on that, you mentioned about Wi-Fi.
Sawa, sawa. Yeah.
The thing is this, as long as your Safaricom SIM card is what is providing the connection. So kama unasikia unataka kutumia kompyuta yako, hakikisha connection wakati huo inatoka hotspot ya hiyo Safaricom line yako. Then you will be able to do that.
To update your details.
Yes.
I like how sharp you are, you guys.
Yes, the baseline is the connection has to be directly linked to your Safaricom SIM card.
The SIM card.
Correct.
The reason why? For security reasons.
Yeah.
Yeah.
Hatutaki useme umeaccess kupitia pale Wi-Fi ambayo sio yetu,
Iko public.
And then you got hacked.
Yeah.
alafu details zako zimefanyiwa hacking.
Yeah.
Na unajua saa hii Kenya yetu tunazungumza kuhusu hacking sana.
Yeah.
Kwa hivyo tunataka kuhakikisha security iko top notch hapa Safaricom.
So kabisa, kabisa.
Yeah.
Haya, sawa. So Maxwell came. Maxwell is our greatest student. He's saying he gets free classes from the Safaricom live chat. So Maxwell is asking, Maxwell Ochola is saying, so clarity kidogo on data sharing option. Does it mean mwenye nimeeka namba yake atakuwa anatumia data yangu directly from me ama atakuwa anatumiwa hizo zake nimemwekea?
Lamek.
Unaona hizo bundles nimemwekea. Tuseme umewekea Melvin 500.
Yeah.
Exactly hizo 500 peke yake ndiye atatumia.
Ndio atatumia.
Na kwa hiyo simu yako utaona vile zinatumika. Ashatumia 100, itabaki 400. Kwa simu yako kama Yes.
Unasema balance, sio vile anafungua Instagram.
Huwezi ona story zake. The only thing you can be able to see,
Okay, sawa.
Nilikuwa nimeshtuka hapo kidogo.
I know.
the only thing you can be able to see, data privacy lazima tukue rada.
We. Yes.
Utaona balance vile inaendelea kuisha. Ndio zikikuwa zero ujue zimeisha, naweza muongezea tena. You see, so hiyo balance mimi kama sponsor I can be able to see my recipient anatumia aje na imeisha.
Yeah.
No.
Yaani kwa ufupi tukikwambia kwa njia rahisi Maxwell, tunamaanisha hivi.
Correct.
Hizo data bundles hazikuji kwa line yako. Assuming ni mimi Melvin nimekutumia wewe Maxwell. Nimekupatia access kwa SIM card yangu. So kwako, kwa simu yako unatumia internet, lakini inakata data bundles zile ziko kwa simu line yangu.
Correct.
Umeelewa? Kwa hivyo sio data bundles nimekutumia, nimekupatia tu access kwa my data bundles up to a limit that I will set, which is a maximum of 5 GB.
Tuna share.
So nafikiria tumejibu swali yako vile inafaa.
Yeah.
Inaitwa sharing, sio sambaza.
Sawa sawa.
Sambaza inakuja kwako, sharing nimekupatia access.
Haya, haya. Imefafanuliwa kwa lugha zote kabisa, Maxwell. So I hope you have understood how data sharing works. Now, Bilha JD Okesh is saying, maybe you're subscribed to something that is not of Safaricom network. Kuna hizi numbers hutuma flash, hutuma message flani requesting you to subscribe to certain services, and once you do, the services will deduct something from your credit. I like this question because there's a feature in the Safaricom.com.
Yes. Yes, there is. Yes.
Yeah. Tuambie.
Yeah, so there's an option on safaricom.com, Bilha, kwenye unaweza ona subscriptions zako zenye uko nazo.
Tunaweza iona sahi?
So you are deducting your airtime or any subscriptions that you have. You have the option of going to safaricom.com and checking my subscriptions.
Yes.
Yeah, I think this is something that will be shown in a
Do we have that?
Yes.
bit.
JP, do we have that? www.safaricom.com? Yes. You go account, yes.
Under my account, my subscriptions, that there it is.
Yes. Yes. So it will give you a list of the subscriptions you're in, yeah?
Yes.
Yes, there you go.
And stop promotional messages. We have that too.
And we have that too, yes.
Yes. Wacha nikwambie, hiyo inaitwa transparency and being honest.
Eh. Ay, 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 ay.
Do You see my face?
I know.
Like, I'm shocked.
I'm shocked even for me to see promotional
It's like, well done, man.
We are very honest.
messages. Oh, this is a good product.
Well done, well done, well done.
Love it.
Done, sir. Well done.
I love this. You have just cancelled half of our customer inquiries on
Yes.
Correct.
social media by stopping promotional messages.
Yes.
Guys, you can stop your promotional messages on www.safaricom.com under my account, my subscription.
That is very dope. Yes.
Hizi advertisements, sijui hutaki message ya M-Shwari, sitaki kuambiwa sijui promotion gani inaendelea. I did not know this. JP, this is an amazing addition.
That's very dope. Yeah.
We love it, we love it. So this is where hata wewe Bilha, ikikukata credit, unaenda hapo, unacheki hizo message, unazistop.
Yeah.
Yes.
How beautiful is that?
Wacha tuachie Melvin ashangilie na Kiswahili. Amenyamaza. Shangilia, shangilia. This is your moment.
Actually nafikiria mumeweza kuieleza vizuri sana.
No.
Kwa sababu tunapozungumza kuhusu pesa, pesa is a very emotive matter.
Ehe. Yeah.
Wateja hawapendi kuweka hela zao kwa laini zao zikaweza kutumika kwa njia ambayo sio hao wenyewe wameweza kutumia. Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hivyo umeelezewa, mkienda pale kwa tovuti yetu www.safaricom.com, na pia mnaweza kuipata pale kwa My Safaricom app, the same two interface utaipata pale. Unatembea kwa sehemu ambayo inaitwa My Account. My Account, hapo ndio kila kitu yako iko. Kwa hivyo ni My Account, na utapata menu nyingine inajiita My Subscriptions. Pale kwa My Subscriptions utaona subscriptions zako zote ziko listed pale, zimewekwa kwa mpangilio. Unachagua ile ambayo hautaki, ile ambayo imejiweka pale bila idhini yako, na unaiondoa. Na ile ambayo umeshangilia kabisa mkasema ni gani?
Promotional messages.
Bas, pia hiyo imejipata pale katika orodha hiyo.
Ah.
Pia hiyo unaweza kuiondoa tu ukiwa pale. Haya, ijaribu leo.
I'm seeing a question I follow. Hey, Maxwell, leo uko class manze. Maxwell ameuliza swali ingine ya muhimu.
Maxwell ametushika bumper.
I think ako na interest ya kushare data na msema kuomba.
Anasemaje?
Anasema, a follow-up question. Does the network connection affect connection yake pia? So akimtumia data bundles, wanashare pia data network?
Hapana.
The quick answer to that is no.
No, it doesn't. It doesn't.
Na nataka kukuambia kwamba unaweza share mtu mwenye ako Mombasa, Kilifi, Kisii, Nandi, hata kama ako mbali. Network iko pale, uko hapa.
But network ni yake yake.
Correct.
Kenye tu umempatia ni data bundles mnashare peke yake.
Correct.
Ama nafikiria
Yes.
On people.
Maxwell alikuwa anauliza hivi, kama mi nimeshare data na mi niko kwa 4G na yako mahali kuko na 2G, atatumia data na speed ya 4G?
Ehe.
The answer is no. Utaitumia tu na ile speed ya 2G, but uta access data hata nikiwa siko nchini Kenya, bado uta access line yangu.
Yes.
Bora nimekuweka pale kama beneficiary.
We are almost out of time, people. Mko na mastori mingi na time iko hiyo tayari imeisha.
Maxwell alisema ni class.
Time ishaisha. So apart from that, what you have seen, we have told you about usage statement, data sharing, SIM card registration update. Now, this feature, I want us to quickly peruse through it.
Yes.
Entertainment, which is under discoveries. Kindly put that on screen. Nani anafafanua hii ya kuna elimu, discovery and discover. So kidogo kidogo, Melvin, ni wewe?
Haya basi tuende kazi. Haya, kama mnavyoiona tu pale kwa screen, tuko na sub menus.
Speedy, speedy, eh?
Ukishaenda katika hiyo option ya discover, kuna sehemu kama unataka kujivinjari kidogo, unaweza chagua sehemu ya games. Kuna newspapers, watu wa magazeti, alafu kuko na, tunaenda msimu wa KCPE na nafikiria KCSE. Kwa hivyo kwa wale wasomi wanaweza access ile section ya education. Kwa wale wanataka kununua simu zetu online and other accessories, kuna shortcut ya masoko, na wanaotafuta kazi na tunawaambia muweze kupata kazi. Kuna section ya jobs, na wale ambao pia wanapenda kuangalia videos Yes, kama za
kama za base.
Nilete JP akuje ajibu maswali speedy speedy. JP, kuja. JP is the one who was running.
So before JP akam,
Haya, maliza.
tunasema, my ladies and my lords, it is my humble submission under the jurisprudency of this session.
Oh my God.
Oh my gosh.
When you give Lameck the mic.
I want to pass my
Regards.
regards to our ardent
Tuma salamu.
Yes.
supporters and customers.
Yes.
We can be stubborn.
The That we continue to give them digital solutions through Safaricom.com.
You know, I would have called you back.
Ehe.
Before I finish, let me go, I'll come back again.
Yes.
Asante sana. It's always a pleasure having you.
15 seconds of fame, ladies and gentlemen. That's what happens when you give somebody the mic and put them in front of the camera.
Oh my gosh. Yes.
So I'd like to call JP. JP will go through a couple of questions with you so that we can be able to answer. Okay, as JP is making his way, I want him to... Yes, JP karibu.
Niaje JP?
Unaona mambo yako moto moto. Time imeenda speedy.
JP, nafikiria tufanye hivi.
Aki.
Hatukusikii vizuri. Twende break kiasi.
Tugeuze section kidogo. Kama vizuri.
Uende ukakae pale kwa Melvin. That was quite a class. As you saw, JB was coming in and Melvin was leaving. And yes. Now I have JP on set. JP, say hi.
Hi. Hi.
How are you?
Hi, team. Poa sana.
Well, welcome to the Safaricom live chat.
Good to be here. Mko na psych?
Tuko na psych mingi.
Hivi ndo tunakuanga.
Karibu, karibu. Karibu sana. Watu wameshangaa tunafanya Paka Mielo disco hapa very fast.
So JP, tell me who you are and what you do in Safaricom.
JP, John Pascal, customer journey expert for SafaricomWeb.
Yeah.
That's what I do in Safaricom. My focus is just you, the customer. So tuna try to make sure everything tuko nayo kwa web ni kenye customer anataka.
Yeah.
Kwani passion yako na ya Lamek zinafanana?
Si yangu, Lamek tu mahali huko.
Okay. Aya, sawa.
Wanasemanga birds of a feather flock together.
Ndio maana tuko hapo pamoja.
Okay, so quickly, as I said, we are time bad and we don't want to put our customers in there for long. So quickly, JP, I love www.safaricom.com.
Hiyo stress imeisha. Sijui kuna watu unitumia message.
Imeisha. We ujui vile umetufanyia wewe.
Yeah.
Umeikata by half.
So we've seen how everything goes. So kindly, as a customer journey expert, walk us through. I know we've already walked the customers through, but quickly just walk us through www.safaricom.com.
Okay.
Yeah.
Just a quick one, www.safaricom.com. First of all, inafaa kuwa very easy kukumbuka. Tuna compete na watu wenye pia wanajaribu kukumbuka USSD. Unajua ilikuwa namba ya haraka.
Yeah.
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 So ukikam tu safaricom.com kila kitu uko nayo.
Yeah.
Unaweza top up. Tuko nayo, unaweza top up with M-Pesa, unaweza check all your balances za kila kitu yenye mmecheki. Na kitu big tuko na offers.
Yeah.
So kuna offers nyingi mob tunakuanga nazo kwa web zenye hazikuangi USSD.
Yeah. Yeah. Yeah.
Offers zenye Melvin alikuwa anaziita digital. So watu wenye wako hiyo side, ingia tu USSD, ingia tu .com, unapata kuna offers zenye wasee wanaweza get very quickly, wasee wanapenda daily, wasee wanapenda monthly, alafu unaona how your bundles zinaenda ikiisha.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Usishtuke ati oh nilikuwa na 20 GB jana. Unaweza ona 1 hour ago nilikuwa na 20 GB, sasa niko na 15.
Yeah.
Pole pole, step by step.
Yeah.
Yeah.
Alafu sa DIY zote, ukitaka PUK, ukitaka kuona mali statement yako iko, ukitaka M-Pesa statement, kila kitu.
Yeah.
Kila kitu tu iko hapo. Tumesort customer vifiti.
Tumeona. Because guys, if you were with us from the beginning of the show, JP was the one who's running the www.safaricom page as we were elaborating when we were doing it. Tulikuwa mnasikia nikishout, JP tuko naye, JP tuko naye. So that's the guy who was behind the scenes running the www.safaricom.com. Yes. Do you have a question, Joy?
Yes, I do. What's so special about it?
.com.
Yeah.
Ah, wow.
Kai, aya, so first of all, it is free charged.
Yes.
And then eco comprehensive. It has everything all in one place.
Yeah.
You can just go into .com and access everything and you need as a customer from Safaricom and even a few other M-Pesa services. Like you can check M-Pesa cost.
Yeah.
You can check before you transact, before you send money. You can come in and see all those balances that you need to do. And then you also hook you up with digital content.
Yes.
So tuko na games, tuko na e-paper, tuko na wase wenye wanasema wanapenda masomo. Yeah. So the biggest thing is that we put everything together.
Okay. Are we hoping to see something different?
More.
Anything?
More?
Yeah, more. More is the word.
Tunaongeza, tunaongeza. I'm getting to hear from our customers, tunaongeza kenye hao wanataka.
Mnaongeza? Yeah. So you get their feedback and then mnaendelea kuupdate.
Any other feature going through, if you see anything else in iko, comment, we'll pick it up.
Yeah. Okay. That's good.
Okay, I have a question from James C. Ngala.
Your postpaid data.
Okay.
Okay.
However, airtime not at the moment. But share data you can.
Okay.
Okay.
There was something that about minutes. Are we able to share minutes?
No, no. Right now we mostly focus on customers who want data because data opens up a whole world of
No.
Yeah.
opportunities.
Yes.
Video, entertainment, games, so many other things to connect. Hata ukiwa unatafuta job.
Okay.
So data inakuallow at least kufanya hiyo yote.
Okay.
So can the postpay person share data with a like a prepay?
With prepay.
And postpay to postpay, they can also share.
Yeah.
That's something that the last time I accessed the web, it's not a feature that was there. So it's you're keeping your word on updates.
Share is good. Yes. And at least kuna kitu pia I saw one of the people asked, you can keep your data off.
Yeah.
Si lazima unaona ka hotspot.
Yes.
Yeah.
Nikiko hotspot nikizima data yangu, we kuisha.
Yeah.
So unaweza share and then mimi nizime data yangu na mimi niendelee na maisha.
Okay, so you
Okay.
Utapata tu yako bado.
don't end up using all my bundles, sindio?
Yes.
Yeah. Okay, guys, those are some of the questions we've been able to answer. So, katika haya maswali and interactions we've had, Melvin utaaward customer moja, mi nitaaward mmoja, wewe utaaward mwingine, si ndio?
Sawa sawa, no problem.
Tucheze kama sisi.
Yeah.
Aya, Melvin.
Haina neno, mimi nitampatia Don Corleone wetu ambao amekuwa na sisi all along, Maxwell Ochola, jina imesha stick ka glue. Airtime ina come right through. Kwa hivyo tafadhali tumia inbox yetu kutupatia namba yako ya simu. Inbox namaanisha inaweza kuwa pale Facebook kwa page yetu Safaricom PLC, ama inaweza kuwa Twitter Safaricom_care ama @SafaricomPLC. Kumbuka namaanisha DM ama inbox. Kwa sababu gani? Tuko na matapeli pale online ambao wako hook eyed, yani wanaangalia tu, wanatizama hivyo, wanangoja uweke namba yako kwa timeline pale, alafu wanakupigia simu, alafu sasa hapo pengine wanakufanyia kukuchanganya changanya.
Speedy, speedy, Melvin.
Kwa hivyo tumia tafadhali inbox ama DM.
Kawaida, sawa sawa. Joy.
Mi napatia Bilha. Yeah, I can't remember the second name, but I want to give it to Bilha for the engagement zenye amekuwa akiuliza, zile maswali zenye ameuliza.
Bilha JD Okesh.
Yes, I want to award it to Bilha.
Yes.
So Bilha, send your number via inbox and we are going to do that thing.
Okay, I am going to give my bundle to Nyataya. Nyataya is saying, this is great. I'm happy to be a Safaricom member and I've been with this company for a long time. It does not disappoint. I agree. Thank you for that amazing feedback. You know, hata mkituambia si tuko poa, tuko na psych. So Nyataya, please DM your number so that we can hook you up with airtime. So this is the time where we call Lamek back. Ashakimbia. Parting shot, JP. So, because we've come to the tail end of the Safaricom live chat. Parting shot. If there's one thing you want customers to remember, what is it?
Safaricom.com iko na kila kitu na iko na offers.
Then you guys are just focused on business. Yani it's like, may you have a fruitful life. Remember, drink water, stay healthy.
Offers.
Like, there's so many
Hydrate, mind
Oh!
things that you can say.
your business.
Like, yeah, drink water, mind your business.
Like,
Yeah, you know.
Ni kuendelea maisha.
But Safaricom.com, business, yeah, we want to inspire you. We want to make it great. Yeah, you know.
So kitu different.
Rameki, come back, come
Kitu.
Something different, yeah.
back, come back. Kuja, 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 kuja uongee kwa mic bana. You can lean over to the mic.
Come.
Hey, sema speedy, speedy. What is the one thing you want customers to walk away with today? Huyu ameshasema www.com.
Na hiyo isha isha.
Yeah, hawezi sema hiyo tena, by the way.
Usiseme hiyo.
Nyingine.
Usiseme hiyo. Lean on to the mic. Yes.
I transform lives and we transform lives digitally.
Yes.
Yes.
Na tunataka hao customers wenye wako na smartphones.
Yes.
Na waomba tafadhali tuingie www.safaricom.com. That's the digital solutions yenye tuko nayo, na hiyo itatusaidia sana kusort issues zenye ungepiga simu call center. So www.safaricom.com, na tunawapigia Up, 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 makofi wale customers wetu wote ambao wame log in na pia wale pia wako mtaani wanatusikiza.
15 seconds of fame.
Thanks, thanks, thanks a lot.
Ukipeana mic.
Alisema something small, lakini
Small.
Na
Joy,
as we finish.
Nadhani kitu
Wacha hiyo story. Joy, sema aga customers.
Are you my parting shot?
Yes, yes.
Okay, drink water, mind your business.
Yes. Drink water, mind your business, Melvin.
Kwangu ni kuwapongeza sana, asanteni sana kututizama, na mkumbuke it's all about kuinuana. *444*22#.
Okay, and from me, these are hard times that we are going through. So remember each other. Be kind, be kind, be kind. And that's a wrap from the Safaricom live chat till the other Friday. Hiyo nyingine. Bye.
Sharing is caring. Tuinuane na Bonga for food. You can buy food with Bonga points at any M-Pesa till countrywide to put food on your table and share with those you care about. You can also share your Bonga points with family and friends and uplift them by helping them to buy food. To share your points with your loved ones, dial *126# and select Transfer Bonga Points. To redeem Bonga Points for food at any M-Pesa till, select Lipa na Bonga, put in the till number and the amount in shillings. Dial *126# or download My Safaricom app and let's lift one another.
Tuko pamoja maishani, tuinuane.
Japo tuna tofauti,